Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Wananchi wa eneo la Mbopo mkoani Dar es Salaam wamepongeza uharaka wa serikali kukarabati daraja lililoharibiwa na mvua zilizonyesha hivi karibuni. Daraja hilo lilichukua siku 3 pekee kukarabatiwa, ambapo sasa wananchi wanapita kama awali na kuiomba serikali kufanya ukarabati wa kuboresha daraja hilo ili kujipanga na mvua zijazo.
Yaani daraja kiukweli halikuchukua muda, maana ilivyokatika tu siku ya kwanza ile watu tulipata shida, siku ya pili, lakini baada siku ya tatu ilivyofika viongozi wakaja, tukamwona mbunge wetu akaja Bwana Gwajima, tukamwona mkuu wa mkoa wetu Bwana Chalamila akaja, na Chalamila muda siku aliyokuja na ujenzi ukaanza usiku huo huo, maana alivyokuja kaja jioni, lakini jioni ile ile ujenzi ukaanza.
Daraja limechukua muda mfupi sana, kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu tulipata changamoto sana. Kwa tukifika hapa tunashusha abiria wanatembea kwa mguu, lakini tunaishukuru serikali ya Mama Samia imefanya haraka sana ukarabati wa daraja hili, hatimaye limekamilika na sasa hivi tunapita bila shida, abiria tunapita nao bila shida. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ya Tanzania kwa kuliangalia hili.
Watu walipata shida sana. Wanaenda kuhangaika, wanapata shida, lakini wamelitengeneza kama hivi lishakuwa vizuri, watu wanapita, magari yanapita. Kwa hiyo tunaipongeza serikali.
Tuendelee na kurasa. Wananchi wa kijiji cha Kindimba Chini kilichopo kata ya Muungano halmashauri ya wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma wanakwenda kuondokana na changamoto ya kutembea umbali wa kilomita 120 kutoka kituo cha afya cha Kindimba Chini mpaka ilipo hospitali ya wilaya ya Mbinga baada ya serikali kuwapelekea gari la kubebea wagonjwa, ambapo inaelezwa kuwa tarehe 6 mwezi wa pili 2024 mama mjamzito alipoteza mtoto wake baada ya kituo cha afya cha Kindimba Chini kukosa gari la kumpeleka mama huyo hospitali ya wilaya ya Mbinga. Inaelezwa kuwa uwepo wa gari hilo utaenda kuondoa changamoto nyingi za usafiri wa wagonjwa ambao wanapewa rufaa kutoka kituo cha afya cha Kindimba Chini kwenda hospitali nyingine kama wilaya na mkoa.
Kitendo cha kupata hii gari na kule kitendo cha kutupatia kituo cha afya imeleta faraja kubwa kwa wananchi wa Kindimba Chini. Hii gari itatusaidia sana kwa wale wagonjwa ambao wameshindikana katika vituo vyetu vya afya kwenda kukimbizwa katika hospitali zetu, ambapo inakwenda kuokoa uhai wa wananchi wengi.
Mara mwisho tarehe 6 alitokea mgonjwa wa namna hiyo, alipata changamoto, lakini mara kufanya process za kuita ambulance mpaka kufika kule ilifika kwa kuchelewa sana. Mwisho wa siku mama aliweza kupoteza mtoto, lakini madaktari walijitahidi hospitali ya Rwanda walifaulu kuokoa maisha ya mama. Kwa hiyo kulikuwa kuna changamoto nyingi sana.
Sababu tuna vituo vya afya vitano na hospitali moja. Kwa hiyo mahitaji yetu ya ambulance tunahitaji magari 6, na sasa hivi tuna magari mawili. Kwa hiyo tuna upungufu wa magari 4 ya kubebea wagonjwa.
Tumalizie kurasa kwa hili. Kutokana na baadhi ya wakulima kutoka kwenye vyama zaidi ya 5 kulalamika kutolipwa malipo ya mauzo ya korosho, ambapo tangu mwaka jana waliziwasilisha ghalani kwa ajili ya kuuza kwenye mnada, viongozi wilayani Nachingwea mkoani Lindi wamekiri kuwepo kwa shehena ya korosho ambazo mpaka sasa hazijauzika, huku wakulima wakiombwa kuwa na subira, kwani wanunuzi wanaendelea kujitokeza kidogo kidogo. Kutokana na uwepo wa maswali mengi ambao wakulima wamekuwa wakiuliza, serikali ya wilaya Nachingwea imethibitisha kuwepo kwa shehena hiyo ya korosho kwenye maghala mawili, korosho ambazo hazijauzika.
Tulipata changamoto ya kutolipwa kwa wakulima ambayo kwa chama changu ilikuwa kama tani 20, lakini mpaka sasa tumebakiwa na tani 12 ambao wiki iliyopita tumelipa baadhi ya wakulima na waliobaki bado hatujapata ufumbuzi bado.
Tunahakikisha wananchi kwamba korosho kama zilichukuliwa zilikwenda godown kwenye chama cha msingi, zikaja kwenye ghala kuu. Hata kama zijapata wanunuzi kwa kipindi kile, bado wanunuzi wanaojitokeza tunawauzia.
Tumekuja kujiridhisha kama kweli korosho hizo zipo. Kwa hiyo tumeona ni kweli zipo, lakini pamoja na kwamba zipo, tumepata taarifa kwamba wako wafanyabiashara washaleta maombi kwa ajili ya kununua tani hizo 51. Kwa hiyo ni wasihi wakulima kwamba serikali yao iko makini, hakuna mkulima ambayo atadhulumiwa, haki yake ataipata, wawe na subra tu.